Samia oye! Mbunge wetu oye! Malezi bora kwa mtoto,
Fahari kwa mzazi na faida kwa taifa ujumla.
Ndugu wanajumuiya wazazi, kata hii ya Saranga na kata mbalimbali za wilaya hii ya Ubungo, kwa namna ya pekee kwanza ni kushukuru mwalimu mkuu kwa kutupokea kuja katika shule hii ya Ukombozi ya sekondari. Tumekuja, tumeona mandhari, lakini pia sisi kama wazazi tumekuja hapa tukiwa na tunafanya sherehe kila mwaka. Kila mwaka tuna kawaida ya kufanya sherehe ya wiki ya wazazi. Sherehe hizi huwa zinaanza tarehe 1 mwezi wa 4, huwa zinahitimishwa tarehe 6 mwezi wa 4. Na hizi sherehe hazipiti bure. Jumuiya ya wazazi tukitambua ya kwamba tunahusika na mambo mbalimbali. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kimetupa jukumu. Ukisoma ilani yetu ya uchaguzi ya 2025 inasema ibara ile ya 302 inaielekeza jumuiya ya wazazi kufanya kazi mbalimbali katika taifa letu hili la Tanzania. CCM oye!
Oye!
Kazi ya kwanza ikiwa ni kusimamia malezi. Na hivyo ndugu wananchi na ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa wazazi, tumekuja hapa kutimiza jukumu letu la kulea. Tukitoka hapa tutaongea na watoto tuweze kuwaambia maadili ya Watanzania yanatakiwa yaweje. Lakini jukumu letu la pili ni swala la elimu. Tutakwenda kuongea na watoto, na kama tunavyoona tupo na walimu hapa, tutasema nao kwa maana ya kuona kwamba jukumu la elimu hapa likoje, watoto wetu hapa ufaulu wao ukoje, kuna changamoto gani ambazo zinasababisha watoto wetu wasipate elimu stahiki. Lakini jukumu jingine ambalo tumepewa sisi jumuiya ya wazazi ni swala la kuhakikisha mazingira yetu tunayaboresha, kwamba ni lazima mazingira yawe mazuri, kuondokana na maji taka, kuondokana na mazingira mabovu, lakini pia ni lazima tuondokane na swala la kutokuwa na miti ya matunda, lakini pia na kuwa na miti ya vivuli. Na hivyo leo basi tumekuja hapa jumuiya ya wazazi kata ya Saranga ikishirikiana na wilaya ya Ubungo, viongozi wake wamekuja hapa kwa lengo la kuboresha mazingira. Na kama mlivyoona tumepanda miti isiyopungua 50. Tumeleta miti ya matunda, miembe, tumeleta machungwa, tumeleta parachichi, tumeleta mipera na hali kadhalika. Na hivyo basi hiyo ni kazi ya wazazi. Tunataka watoto wetu siku wakitoka humo madarasani, wanapokuwa kwenye vivuli huku kwa lengo la kujisomea na nini, basi pera likidondoka ana mtoto anakula. Lakini pia embe likidondoka mtoto anakula. Wakati huo anaboresha swala la elimu, lakini pia anaboresha afya yake kwa kula matunda. CCM oye! Na hivyo basi sisi kama wazazi, jukumu letu lingine kubwa ambalo linatufanya Chama cha Mapinduzi kimetukabidhi ni kusimamia swala la afya. Na hivyo leo hapa tutaenda kuongelea habari ya afya. Je, katika shule hii wenzetu wana mitazamo gani? Wana mitazamo gani juu ya watoto wetu juu ya swala la afya? Inavyoonekana hapa shule ya Ukombozi kituo cha afya kiko mbali sana. Je, watoto wetu wakipata shida wanapata wapi huduma ya haraka ili tusipate madhara, watoto wetu wakapata madhara ya kufa, madhara ya kuzidiwa pengine kwa namna mbalimbali. Kwa hivyo basi jukumu letu kama mnavyofahamu jingine ni la kusimamia afya. Sasa kwa namna pekee mimi niwashukuruni sana wote. Niwashukuruni sana wote, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amejenga madarasa yasiyopungua 18 katika shule hii ya Ukombozi. Mama Samia anatuheshimisha Watanzania hasa kata ya Saranga kwa kutuletea madarasa haya ya Uviko 18. Shule ambayo kwa namna tulivyokuja huwezi kuzania huku kama kuna shule. Lakini mama aliona hapana, Ukombozi lazima niwapelekee madarasa 18 ya Uviko. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya, ingawa ziko changamoto chache ambazo tumeziona. Tutaenda kwenye ofisi yake sisi kama wazazi, tutaenda kuongea naye. Mama Samia amefanya kazi kubwa ya kuleta madarasa haya. Zile changamoto ndogo ndogo mheshimiwa mbunge ana uwezo wa kuzimaliza na mheshimiwa diwani ana uwezo wa kuzimaliza. Kwa hivyo basi sisi kama wazazi tunachukua changamoto zote tulizozikuta shule hii ya Ukombozi, tutazipeleka kwa wenzetu hawa. Tutaenda kuongea na DC, tutaenda kuongea na mkurugenzi, tutaenda kuongea na mheshimiwa mbunge, tutaenda kuongea na mheshimiwa diwani, ili tuone hizi changamoto ambazo tumekumbana nazo leo Inaashiria kabisa hapa watoto wetu inawezekana hawapati elimu vizuri kwa sababu ya changamoto ya barabara na mazingira yaliyopo. CCM oye! Na kwa taarifa, wakati nakuja nimeambiwa kuna watoto wasiopungua 3 wamepata ulemavu kutokana na barabara kutokuwa nzuri, miundo mbinu yake kutokuwa nzuri. Na ni ukweli kwamba usiopikika kwamba Saranga ina miteremko na minuko, lakini Saranga ina mfinyanzi wa kutosha. Basi hawa wenzetu niliowataja, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge, basi watusaidie tu hata kuweka vifusi, waongee na mkurugenzi aweke vifusi ili watoto wetu waweze kupata elimu yao vizuri na wafurahie mazingira ya shule. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee niwashukuruni sana kwa ushiriki wenu. Lakini jambo kubwa kabisa, tuendelee kufanya kazi za kuhakikisha kwamba jumuiya yetu inasonga mbele, tuendelee kuwalea watoto wetu. Watoto wetu wameharibika katika maadili, ni ukweli usiopingika. Na sasa sio watoto tu wameharibika katika maadili, hata sisi watu wazima tumeharibika katika maadili. Juzi hapa tumepokea kesi moja ya kwamba baba amembaka mtoto wa kufikia, yani ameoa mke wake, mke wake ana mtoto ambaye amemkuta naye, amembaka. Jambo hilo sio jambo stahiki, sio Watanzania, sio maadili yetu ya Kitanzania. Kwa kweli sisi kama wazazi tunalaani mno, maadili hayo sio ya kwetu. Baba unaishi na mtoto, unamtamanije mtoto wako ambaye unaishi naye? Tena ni mtoto wa miaka 6, unamtamanije? Sasa hili ni pepo sisi tunaliona limeingia. Na hivyo sisi kama wazazi ni lazima tusimame kukemea. Tuone kwamba hali sio shwari. Watoto wetu wanaharibika, pengine wanaharibika kutokana na sisi. Watoto wetu sasa hivi wanalawitiwa. Watoto wetu sasa hivi wanavuta bangi. Watoto wetu sasa hivi wanatumia madawa ya kulevya. Na nilipata taarifa katika shule hii pia watoto wamegundulika na kete za madawa ya kulevya. Jambo hili ni lazima wana Saranga tulikemee. Na ndio maana sisi wazazi tuliposikia kwamba shule hii inaenda kwenye kuharibika, tukaona lazima tutumie wiki hii kuja kuongea na hawa watoto, tuwape elimu maisha yao yanatakiwa yaweje. CCM oye! Kwa hiyo tusifumbie macho sisi kama wazazi. Nimesema jukumu la malezi ni la kwetu, kulea maadili ya Watanzania ni la kwetu. Na hivyo basi tunapokumbana na changamoto yoyote mtaani inayemhusu mtoto, inayomhusu mzazi, inayomhusu mtu yoyote, ni lazima sisi kama wazazi lazima tusimame. Tunahitaji kulijenga taifa ambalo Mama Samia maono yake ni makubwa mno. Hatuwezi kujenga shule madarasa 18 halafu mwisho wa siku watoto wanaokuja hapa wanavuta bangi. Kuna haja ya kujenga madarasa 18? Tunamkosea Mama Samia. Na hivyo basi ni lazima tusimame kama wazazi kukemea na kuona kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais na viongozi mbalimbali wa kiserikali wanazozifanya katikati yetu, sisi kama wazazi tunazisimamia na tunaona fahari ya kuona kwamba rais wetu anafanya kazi ya kuhakikisha watoto wetu wanakwenda kudumu katika maadili mazuri. Kwa namna ya pekee kabisa niwashukuru nyote. Nirudie tena kusema wiki hii ya wazazi malengo yake na madhumuni yake nimeshawaambia. Na wiki hii ya wazazi tunaenda kuhitimisha mkoa wa Mwanza kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 18. Natoa rai kwenu, sisi kama wilaya tumeandaa magari ambayo wewe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi utachangia 100,000 tu, utafika Mwanza na kurudi. CCM oye! Tunategemea tufanye wiki ya wazazi kishindo kwa kishindo kabisa ya kitaifa kule Mwanza. Kwa hiyo mwenye laki yake moja njoo pale ofisini, kutana na dada Meda, kutana na dada Salima. Dada Salima, naomba unyoshe mkono. Kutana naye, mpe laki yako moja, atakuandika jina lako. Tarehe 13, 14 tunaondoka tunaenda Mwanza kwenda kuhitimisha wiki ya wazazi. Baada ya kuyasema haya, niwashukuruni sana kwa sababu mazingira pia sio rafiki sana na mvua inanyesha na barabara zetu kama nilivyosema. Basi nihitimishe hapo, niombe mwalimu mkuu twende tukaongee na watoto wetu. Nimekuja na vijana, naomba niwatambulishe. Nimekuja na vijana watatu. Vijana hawa wamepata elimu ya madawa ya kulevya. Simameni hapo hapo, mnatosha. Njoni huku, njoni huku. Vijana hawa wamepewa elimu juu ya
Changamoto pia tunaipata kwa wanafunzi wetu hawa, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Tumekuwa na changamoto ya uvutaji wa bangi kupitia vijana, madawa ya kulevya, ambapo kwa kushirikiana na mwenyekiti na serikali ya wanafunzi tumewakamata vijana, na hivi tulikuwa tumekamata kete zaidi ya 6 za bangi, na wengine walikuwa na zile zinaitwa puli, kumbe zikibadilika huwa zinaitwa puli, eh? Kwa hiyo si kuna ndugu ambao wana watoto ambao wanasoma hapa wanawatuma kufanya biashara, lakini sio hivyo tu, tumekamata mpaka zile wanaita zilikuwa ni chip. Mwalimu, ilikuwa ni nini ile tumekamata? Achana kete zile ambazo zilikuwa onyesha picha za ngono. Flash. Hawa watoto wanatumia flash Zinaonyesha picha za ngono, tumewakamata. Watoto wanakuwa na viredio fulani wanakuja navyo wanavificha. Lakini nishukuru kwa kushirikiana na mwalimu mkuu kupitia bodi ya shule, kuna wanafunzi watano tumewafukuza shule kutokana na hiyo hali. Lakini na hivi sasa niwaambie wanafunzi, kama mtoto atabainika kwenye hayo makosa niliyosema hapa na mengine wazazi watasema, hatutamvumilia kwenye shule yetu. Shule ya Ukombozi tumepambana, watu wamefungwa hapa, mwenyekiti Mura amefungwa kwa sababu ya eneo hili. Lakini leo hii tunakuja kutoa wanafunzi kupata zero. Jamani, ni waombe wazazi wataongea sana, lakini watatuasa na tunajua cha kufanya. Na baada ya kusema hayo, naomba niwasilishe kwenu mgeni rasmi ya kwangu ni hayo, na karibuni sana Ukombozi. Karibu.
Nampongeza sana tena sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mgeni rasmi, huku kulikuwa hakuna shule. Watoto walikuwa wakifaulu hapa wanapangiwa kwenda Kibwegere, kwenda wapi, kwenda wapi. Lakini tuliazimia kwa kauli moja, kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya kata, kwamba tunakuja kwa kuchimba msingi hapa. Lakini mkoa nao ukatuunga mkono, tukaja tukachimba msingi hapa, tukaleta tofari, serikali ikaona, tukaanza na madarasa ambayo yako hapa. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye hela ya COVID amejengea madarasa 18. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haijawahi kutokea. Lakini pia kwenye kata yangu ya Saranga, Rais Samia Suluhu Hassan amejenga madarasa 5 katika sekondari ya Saranga. Amejenga madarasa 7 katika sekondari ya King'ongo. Madarasa Saranga sekondari yametosha, mpaka mengine yamebaki. Mpaka sasa kuna mpango kwamba form 5 na form 6 Ukombozi iende, madarasa yapo, wataleta hapa. Na tuliwaomba, tumemwomba mkuu wa wilaya CCM oye, tumemwomba mkuu wa wilaya, tumemwomba mkuu wa wilaya, kiwezekana chuo cha VETA madarasa yapo, chuo cha VETA kiletwe huku, wanafunzi waje wasome huku. CCM oye. Baada ya kuyasema haya, niseme nawapendeni sana wanafunzi, endeleeni kusoma. Mliokanywa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa yazingatieni. Tumeelewana eh? Yazingatieni. Sasa kuna usemi unasema mwana kulifight mwana kuligeti, ukilitafuta litakukuta. Ukilitafuta litakukuta. Kuweni watulivu, msome, mfaidi matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.